Ni kikosi cha Yanga Sports Club kikiwasili katika uwanja wa ndege wa Songwe kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao utachezwa jioni ya leo katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Na kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, kikosi hicho cha Yanga ikiwa ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2022 2023. Na katika upande wa viongozi namuona hapo kocha wa magolikipa Milton Nyonev akiongoza msafara wa viongozi kuwasili katika uwanja wa ndege wa Songwe hapa. Ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2022 2023 Yanga Sports Club, lakini pia washindi wa pili wa kombe la shirikisho Afrika. Unawaona hapo wakiwa wametua kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mbeya City. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Namuona Jezi Ducapel Moloko onapo yuko hoi, sijui ana usingizi, maana tukiangalia muda umekwenda, lakini unaona hapo wachezaji, sababu ni kazi ambao wanaifanya kila siku, basi hawana budi, wao wanasafiri tu na mwisho wa siku uwanjani wanakuwa wanauasha kweli kweli. Lakini pia ni Mudathiri Yahaya huyo, miongoni mwa viungo ambao wanafanya vizuri kweli kweli pale katika timu ya Yanga, na wanakuwa wanaimbwa kutokana na kile ambacho anakuwa anakionyesha akiwa uwanjani. Wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC, na unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi lolote lililopo karibu nawe la NBC ili uweze kutimiza malengo yako. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu lakini vyenye uhakika, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Juma Shabani naye amewasili hapa Songwe, uwanja wa ndege. Kwa mbali namuona Bernard Morrison, wenyewe wanamuita Toto Tundu, miongoni mwa wachezaji ambao ukikaa nao wana burudani kweli kweli. Uwanjani anakuwa anaweza, lakini pia ana burudani zake za hapa na pale. Namuona Johi Lomalisa Mutambala, mzee wa kumwaga maji. Morrison sasa hapo anaonekana kwa ukaribu kabisa. Salum Abubakar Salum Shwaboy, Abu Twalibu Msheri, bila shaka atakuwa anaendelea vizuri, tunamuona hapo. Lakini pia Faridi Musa, Dickson Ambundo, na nimemwona pia Zawadi Mauya, Kibwana Shomari, Metacha Boniface Mnata, Stefan Azizi Ki, Mama Dudumbia ni nahodha wa Yanga Sports Club, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia Mama Manji yupo naye, shabiki na mwanachama kindakindaki wa Yanga Sports Club. Yannick Bangala, Chicharito naye yupo naye ameongozana na timu kuweza kuja Mbeya kwenda kumenyana na Mbeya City. Ibrahim Abdallah Bacca tumeambiwa ameongezewa mshahara lakini pia na mkataba. Eric Johora, meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Shabani Kamwe, Daktari Khalid Aucho, Djigui Diarra, nyota wa mchezo wa mkondo wa pili fainali kombe la shirikisho Afrika USM Alger na Yanga Sports Club. Lakini kocha msaidizi wa Yanga Sports Club Cedric Kaze, Clement Mzize. Tumeshuhudia kikosi cha Yanga kikiwa kimewasili katika uwanja wa ndege wa Songwe kuelekea jijini Mbeya ambako watakwenda kumenyana na Mbeya City katika mchezo Wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.